Mpango umeanzishwa na serikali ya kaunti ya Kilifi kuhamasisha jamii ili kuwakinga wakongwe dhidi ya kunyanyaswa na kwa sababu ya kuhusishwa na ushirikina. Kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya kaunti ambazo wanajamii huvamia wazee wanaoshukiwa kuwa washirikina na kuwapiga hata kuwachoma.
Leo tunaanzisha mradi wa kuhamasisha jamii yetu kuhusu mauaji ya wazee katika Kilifi County. Vyombo vya habari na magazeti wameshanukuu kwamba katika Kilifi County kuna tatizo kubwa la wazee kuuawa.
Nikisema kwa kweli, zile kesi ambazo huwa mwishowe zinafika kotini kuhusu mauaji kwa hii mahakama ya juu ya Malindi, hizo ndizo kesi nyingi, lakini si hiyo pekee, kwa sababu nilivyoangazia, kama nitaweza kukupea ya Kilifi Magistrates Court kutoka Januari hadi Aprili, asilimia 58.9 ya zile kesi ambazo zilikuwa zimewasilishwa kotini za jinai, nyingi zilikuwa ukisikiza ushahidi ama ukiziangalia ni zinaelekea
Na mtu mmoja ama serikali peke yake, lakini tunahitaji washikadau wote ili wanapokuja pamoja, kila mmoja tukiweka sauti zetu pamoja, itakuwa sauti moja kubwa. Tutaingia katika jamii, tutaweza kuhamasisha, tutakuwa na mabaraza, tutakuwa na vijana, tuweze kuongea nao ili waweze kubadilisha pengine attitudes zao kuhusu wazee, hasa mambo ya kusema ya kwamba wazee ni wachawi. Mara nyingi social protection tunaangazia protection of all the vulnerable people, wazee wakiwa ndani, na one of the methods of protection ni cash transfer. Kilifi has the largest number of beneficiaries, over 20,000. Pia tuliandikisha wengine juzi about 17,000 ambao very soon wataingizwa kwa program as a way of helping them actually get some stipend at the end of the month, waweze kununua chakula, waweze kupata dawa na mambo kama hayo. And still wale ambao wako katika Inua Jamii pia wanaandikishwa katika NHIF ili waweze kupata matibabu.
Na mtazamaji, tumefika tamati hapa kwenye rafa zenu. Janet Chaki akisema God is good.